What's up YouTube, welcome back. Sasa wanaume wengi tumefundishwaga kwamba ili mwanamke akupende lazima uonyeshe kwamba una hela, ndio uonyeshe una power, uonyeshe una status, si ndio? Ukishakuwa na hivi vitu vitatu automatically mwanamke akikuona tu anakupenda. Lakini ukweli ni kwamba kutokana na tafiti za kisayansi zilizofanyika na wanasaikolojia wana suggest tofauti kidogo. Kitu ambacho nimejifunza muda si mrefu, siku nyingi kidogo, lakini hichi kimenisaidia sana kudili na wanawake ni kwamba wanawake wanapenda mwanaume ambaye ana utulivu wa moyo, si ndio? Mwanaume ambaye ana amani ya moyo, mwanaume ambaye ana busara, mwanaume ambaye haongozwi au sukumi na hisia zake, mwanaume ambaye vitu vya kiulimwengu havimsukumi, haongozwi, afanye maamuzi yake kutokana na material things, vitu kama hela au magari au nyumba au vitu kama hivyo. Kwa kama wewe ni aina ya wanaume ambao huwaga wanapendelea kuonyesha power yao kwa kutulia, yani wanaonyesha power yao, wanataka kuvutia wanawake kwa kuwa tu calm, kuwa kimya, kuwa mpole. Hii ndo video kwa ajili yako. Kwa kama ndo first time una join hii channel, kumbuka ku like, ku comment, ku subscribe na kushare na wanao ili waendelee kujifunza. Kwa usitaki nichukue muda wako mwingi. Let's get straight to the point. Okay, sasa point namba 1 ni kwamba mwanamke hawezi kutulia kwa mwanaume ambaye ni unstable. Kama umeobserve wanawake, kuna kitu utagundua ambacho ni very important. Wanawake huwaga wanatafuta mwanaume ambaye watampumzishia mizigo yake ya ulimwengu, si ndio? Wanataka mwanaume ambaye atakuwa na uwezo wa kuprovide, atakuwa na mwanaume uwezo wa kuprotect, atakuwa na uwezo wa kumlinda kihisia, si ndio? Kama wewe ni mwanaume ambaye unashindwa kujicontrol, unashindwa kujitawala, umeshindwa kabisa kujitawala, kitu kidogo tu kinakuchanganya, unachanganyikiwa, unashindwa kukaa chini na kufanya maamuzi ya busara, unashindwa kukaa chini na kufikiria maneno yapi sahihi useme. Sometimes unaongea ujinga, sometimes unatukana, sometimes unakuwa aggressive, unakuwa unaonyesha hisia zako. Kama umeshindwa kujitawala, kama ni aina ya mwanaume ambaye lazima uwe loud ili watu wakusikie, mwanaume ambaye kuna point unataka kuprove kwenye life, mwanamke hawezi akakaa kwako, si ndio? Hawezi akakaa kwako akatulia, anashindwa kuwa huru kuwa yeye, kwa sababu wewe mwenyewe hawezi akakutrust. Wewe mwenyewe unaongozwa na hisia, wewe mwenyewe unashindwa kufanya maamuzi, wewe mwenyewe umeshindwa kujitawala. So unawezaje kumtawala? Utawezaje kumlinda? Utawezaje kuwa mzingiti, nguzo ambao akiwa na shida zake emotionally, akiwa na matatizo yake, na uwezo wa kuja kushare kwako na hautatetereka, hautatikisika, si ndio? Kama unataka kuwin madem, so kutumia fedha, kwa sababu unaweza ukawa una fedha lakini ukakosa hii tabia ambayo ni very important, ukawa usiwe nguzo, usiwe muhimili imara ambao mwanamke anaweza akaegemea asianguke. Si ndio? Hata kama una hela atashindwa kukaa kwa amani, atakuwa anakaa kwa kujisikilizia, au atakuwa anakaa akisubiria jamaa ambaye ni sahihi, ambaye ana uwezo wa kufanya ambacho unashindwa kufanya. Akijitokeza tu instantly anaenda kwa huyo jamaa. Kwa always make sure kwamba unajizatiti, unakuwa ni jamaa ambaye ukiwa stable na yeye anakuwa stable. Okay, sasa namba 2 ni kwamba utulivu wako umuhakikishia usalama wake kihisia. Mwanamke, kama umenotice, napendaga sana ku observe wanawake, napenda kusikiliza story kuhusiana na mahusiano na ndoa na nini. Vitu ambavyo nimenotice ni kwamba mwanamke anataka jamaa ambaye ikitokea mitikisiko, ikitokea mitikasi, ikitokea labda tatizo, ikitokea ni jamaa huaga hakimbilii kuanza kublame au kuanza kutupa maneno yanilia au kuanza kulia kama mwanamke. Hapana, anakuwa ni sponge, anakuwa ananyonya yale madhaifu ya mke wake, anakuwa ananyonya ile hisia za mwanamke wake bila yeye kuonyesha a reaction. Let's say labda jamaa amezingua au mwanamke wake amefume, ndio badala ya yeye kukaa na kuanza kubishana naye na kutupiana maneno kama watoto, yeye anatulia, anakuwa anakaa chini, anamsikiliza akilalamika, akitupa, akimblame, akimonyesha hizo emotions, ndio yeye anakuwa ameremain kama nguzo. Ndio umetokea tatizo, badala ya jamaa na yeye kupanic na anza kuanza, oh, tutafanya nini na nini, oh, mimi nilikwambia usifanye hivi, anaanza kucomplain, anaanza kublame, anaanza ku point fingers instead, badala ya kumkumbatia mke wake au mpenzi wake na kumwambia hey, listen, kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa, na mimi nita make sure kwamba kila kitu kimekaa sawa, kwa usiogope, usihofie, usio na wasiwasi. Badala ya kumwambia vitu kama hivyo, na yeye anaanza kucomplain, nilikwambia usihangaike na jamaa, nilikwambia usifanye kazi pale. Mwanamke anashindwa kutulia kabisa, si ndio? Napenda kufananisha jamaa ambaye ana utulivu wa ndani, ana amani ya moyo, ambaye ni nguzo kama nyumba ambao ni imekaa imetulia, yani Nyumba ambayo ni salama kwa mwanamke, ana uwezo wa kufanya chochote anachojisikia, analala kwa amani kabisa ndani ya nyumba, kwamba akijua hata iweje, hata itokee misukosuko ya namna gani, hii nyumba haitaanguka, si ndio? Kuliko nyumba ambayo kitu kidogo tu kuta umeanguka, dirisha limefumuka, atashindwaje? Anakaaje kwa amani kwako? Atatuliaje kwako kama wewe ni jamaa ambaye na wewe hujatulia na vitu kama hivyo? Okay, sasa namba 3 ni kwamba mwanaume wa kweli, mwanaume sahihi, mwanaume mwenye utulivu hatikiswi na vitu vya nje, si ndio? Kama ume notice, wanaume ambao ni powerful, watu walioko juu juu ya watu wengine, wanaume wengine wengi, no, angalia viongozi, angalia wasanii wakubwa, waga wanajitahidi sana, au watu wanaowafundisha wanawafundisha kutokusumbuliwa na kelele za watu au vitu vya nje. Huwezi ukamkuta sasa hivi msanii mkubwa anajaribu kujielezea kwa mshabiki zake kwamba oh, mimi nafanya hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, au Mondi let's say amemcheat Zuchu. Huwezi ukamkuta kwenye mtandao anajielezea, oh, nimemcheat Zuchu na hivi na hivi. Au huwezi ukamkuta mtu powerful eti anaenda anaruka viunzi ili kumpata mtu, anachase, anaanza kuhangaika na mtu, anamsumbua, anajipendekeza, anajishusha mbele za watu ili watu wampende, si ndio? Hauwezi kukuta huyu mtu labda anavuka principle zake au anavunja misimamo yake aliyoweka ili apate kitu. Let's say labda alisema mimi sitaiba, afu eti aibe ili apate gari au na vitu kama hivyo, havimsumbui. Outside influence waga haimsumbui huyo jamaa. Yeye yuko grounded, ana maono, ana vision, ana msimamo, ana mipaka aliyoiweka ambayo kila mwanadamu ambaye kama atakuwa na interact na yeye inabidi aiheshimu hiyo mipaka. Sijui umenielewa. Alafu kingine ni kwamba huyo jamaa huwezi ukakuta yuko anajieleza kwa watu hivi hivi nanili, waga ana amani ya moyo, hahitaji watu wengine kumwambia yeye ni mzuri au ni handsome au ana akili au anajua anachokifanya au nini ili yeye ajisikie hivyo, si ndio? Sasa wanawake waga wanamisi vyote hivyo, lazima watu waambie kwamba yeye ni mzuri ndio yeye ajisikie ni mzuri, lazima watu wamtongoze, waruke viunzi, lazima hangaike hangaike ndio ili ajue kwamba anapendwa, si ndio? Vyote hivi ni opposite ambavyo mwanamke anapossess, si ndio? Kwa akipata jamaa ambaye anamiliki qualities au vitu ambavyo yeye hana, lazima atulie kwake, lazima akae awe mpole, anyenyekee. Otherwise akikosa hivi vitu atakuwa anarukaruka kutafuta jamaa ambaye ana hivi vitu, si ndio? Kwa always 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 usisumbuke na vitu vya dunia. Ukishakaa ukaridhika, ukawa wewe, ukawa true to yourself, wanawake wakiona hiyo kitu automatically wanakuwa attracted na wewe kama gundi na. Okay, sasa ya mwisho kabisa ni kwamba hata wakati wa hasira, si ndio, jifunze kujibu kwa hekima na si mlipuko. Mwanamke atakuheshimu zaidi, si ndio, kama utakutana na changamoto alafu badala ya kureact kwa kulipuka na kucomplain na kuanza kutupa maneno na kuanza kupiga watu na kuanza hasira, ukaruhusu hasira ikakutawala, instead ukatulia, ukawa mtulivu, ukafanya maamuzi au uka argue, ukabishana na huyo mtu kwa hoja na si kwa hasira, ndio ukajieleza kwa utulivu wa amani kabisa ya moyo, hata kama ni kitu kinakukasirisha, lakini ukatulia. Mwanamke yoyote mwenye akili akikuona tu hivi anajua Yesu jamani sahihi kwangu, huyu ndo jamaa ninayemtaka, jamaa ambaye halipuki, yani hisia sio yeye, yani amekasirishwa na huyu jamaa ndio, lakini badala ya kufanya maamuzi ya kipumbavu, maamuzi ya mlipuko, amekaa akafikiria kweli, ameona kabisa nikimpiga huyu polisi ni jela moja kwa moja, hata kama amenipiga yeye mtama, hata kama yeye amenikosea yeye, si ndio? Anajua kabisa huyu ni bosi wangu, hata kama ni bosi wangu amenikosea, sina kazi, future yangu bado haiko certain, siwezi nikamjibu ujinga, siwezi nikamjibu ujinga hata kama nimekasirika, si ndio? Mwanamke akishaona kwamba hisia za hasira hazikutawali wewe zaidi sana, hekima ndio imekutawala, anatulia, anaruhusu sasa kuongozwa na hiyo hekima yako ambayo inaonekana ni superior kuliko hisia, sababu anataka hekima. Unahitaji hekima kumuongoza mwanamke, si ndio? Sometimes anakuchokoza yeye makusudi, anakupandisha hasira yeye makusudi, anataka kujua, je, utakasirika? Ukikasirika ukaanza kutupiana maneno na yeye, ukaanza kumblame, ukaanza kucomplain, ukalipuka, anajua Yesu jamaa si sahihi kwangu. Lakini kama akikutest, akikukasirisha, alafu na wewe ukatulia, uka argue, ukamwambia vitu, ukamwelekeza vitu kwa utulivu wa hali ya juu, mwanamke yoyote, tena narudia, mwanamke yoyote mwenye akili atajua Yesu ndo jamaa ambaye anapaswa kudeal naye. Badala ya kusema hayo, remember, To like, comment and subscribe. Peace.